Prepare yourself for the second service or main service. Just stand. Let's go to the presence of God. Tusimame. Na kama kuna kitu umekuja kumwambia Mungu, anza kwenda mbele za Mwenyezi Mungu. Na kupatia nafasi uongee na Mwenyezi Mungu, umwambie kila ambacho umekuja kutafuta siku ya leo. Najua wengi wetu tunapitia mambo magumu, there are so many challenges. But I want you to tell that to the Lord. Tell him, just open your heart, pray. Oh, Yahweh, tunasongea, tunasongea chini ya miguu yako Bwana, tunasongea, tunasongea, tunasongea ya miguu yako, tunasongea, tunasongea leo, tunasongea chini ya miguu yako Bwana, tunasongea,
Tunasongea,
tunasongea
tunasongea chini ya miguu yako Bwana, tunasongea,
Bwana, tunasongea,
tunasongea,
tunasongea
tunasongea chini ya miguu yako Bwana, tunasongea,
ya miguu yako, tunasongea,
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 tunasongea chini ya miguu yako Bwana, tunasongea,
oh, ya miguu yako tunasongea, tunasongea, tunasongea chini ya miguu yako Bwana, tunasongea,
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 tunasongea chini ya miguu yako Bwana, tunasongea,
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 tunasongea
tunasongea chini ya miguu yako Bwana, tunasongea,
chini yako Bwana, oh Yahweh, tunasongea,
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 tunasongea chini ya miguu yako Bwana, tunasongea,
Bwana Yesu, oh Baba, tunasongea,
tunasongea,
kwako Bwana,
tunasongea chini ya miguu yako Bwana, tunasongea,
ya miguu yako ninasongea, ninasongea chini ya miguu yako Baba, ninasongea, oh ninasongea,
ninasongea,
ninasongea
ninasongea chini ya miguu yako Bwana, ninasongea, ninasongea,
chini yako Bwana, ya miguu yako Bwana, ninasongea, ninasongea, oh ninasongea
ninasongea chini ya miguu
chini ya
chini ya miguu yako Bwana, tunasongea.
Twanyenyekea, twanyenyekea chini ya miguu yako Baba, twanyenyekea, twanyenyekea,
Twanyenyekea,
twanyenyekea
twanyenyekea
chini yako Bwana, haleluya.
Bwana, twanyenyekea,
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 twanyenyekea chini yako Bwana,
ya miguu yako Bwana,
twanyenyekea, twanyenyekea,
twanyenyekea,
twanyenyekea
twanyenyekea
chini yako Bwana,
ya miguu yako
Bwana, twanyenyekea, twanyenyekea,
twanyenyekea, twanyenyekea
twanyenyekea chini ya miguu yako Bwana, twanyenyekea, twanyenyekea,
twanyenyekea,
twanyenyekea chini ya miguu Bwana Yesu, twanyenyekea, twanyenyekea chini ya miguu yako
Bwana, twanyenyekea.
Tuinue mikono yetu mbele za Mwenyezi Mungu siku ya leo. Rima yanta korobo sika Jehova God. Weka tu mikono yako mbele za Mwenyezi Mungu, mwambie Bwana ni asante. Tunapoenda kukamilisha mwezi wa Januari, tunamwambia Mungu ni asante kwa kutupa neema ya kuishi katika mwezi huu. Tunamwambia Bwana ni asante kwa kutupa neema ya maombi. Tunamwambia Mungu ni asante kwa kutuwezesha na kutufikisha mwisho wa Januari tukiwa salama katika jina la Yesu Kristo. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana, siku ya leo nimekuja na shukrani. Mwambie Bwana, nimekuja na shukrani kwa ajili ya mwezi huu. Mwezi huu wa Januari umenitetea, umenipigania, umenitendea. Nimeona mkono wako. Hakika tuna sababu ya kumwambia Bwana asante siku ya leo. Jesus, we worship you. Na iwe maombi, na iwe, na iwe, na iwe, na iwe maombi, na iwe maombi leo. Nataka nione tu mikono yako ikiwa imeinuliwa. Na iwe maombi, na iwe, oh, na iwe, na iwe, na iwe maombi, na iwe, na iwe, na iwe, na iwe, na iwe maombi, na iwe, na iwe, na iwe, na iwe maombi, na iwe. Tumeinua mikono yetu mbele za Mwenyezi Mungu. Tumeleta sadaka ya shukurani kumwambia Bwana asante. Tunasema ni asante, mfalme wa ajabu. Masiku ambayo imebaki kabla tuvuke Februari, tunasema ni asante, umetuwezesha. Pokea sifa kwa ajili ya Januari, mwaka wetu wa maombi, mwezi wetu wa maombi. Tumeona neema yako, tunasema ni asante Bwana. Pokea sifa Jehova. Rimayanta rabosha. Mwambie Bwana ni asante, ametenda. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Father, we give you praise. Tunasema ni asante, hakika umetutendea sana. Watoto wetu wameingia mashuleni, tunaona mkono wako. Pokea sifa Bwana, wewe hakika ni mwaminifu. Na tunapoenda kumalizia mwezi huu wa Januari, tunaumalizia kwa shukrani. Tunasema ni asante, tunasema pokea sifa hata kwa ajili ya madhabahu haya na watumishi wa Mungu na washirika wa hili kanisa. Pokea sifa, mfalme wa ajabu. Na ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na hata kuamini. Pigia Bwana.
Tumeketi. Niliambiwa ninaharakisha sana kutoa sadaka, so mimi najua napenda feedback. Niliwaambia tuandike kwa survey, si ndio? How you want us to run the ministry. So people need, they said they want time to give offerings. Tuache kuharakisha sana. Wakati mwingine hata hawajakuwa wametuma. We give them time to get their envelope. Sijui wapi yule usher wetu anaitwa nani? Milka leo. Kuna envelope ziko hapa. Anaona ziko huko nyuma. Yeah, you can raise your hands, utaletewa. Take your time to write your name. Take a piece of paper ama unachukua kalamu kama mimi nimesahau yangu. Write your name. Wacha tujue hiyo sadaka unatoa kwa hiyo bahasha ni ya kazi gani. Tuko na matoleo tofauti tofauti katika nyumba ya Mungu. Tuko na tithes, tuko na thanksgivings, tuko na first fruits. So you write your name. Whatever you are giving for, kama unatoa mara mbili, like me, I have a sacrifice and a tithe. So I'll take tithe and also I'll take sacrifice. Then you write the amount there. Ndio wakati wetu wa kuhesabu ukikuja usichanganyikiwe. Kumbuka we are reporting to another office on our giving, so it's good for us to be. Kama unatuma na namba ya simu, weka kwa hiyo 0722. Na kama uko comfortable na namba, bado iko hapo. And then kama uko nayo cash, you bring it here. Amen. Let us give our offerings and the Lord is going to bless us. Tutoe sadaka zetu. Feel comfortable to come and give. This is the house of the Lord. Take your time, just come and give. I can see there are people sending online. It's good. Yeah, just come and feel free to give your offerings. Yeah, just feel free to come and give your offering. Let me have STARWEAT and Margaret here as we continue to give. This other Margaret. Unajua nimetaja Margaret, nikaona mwingine the other Margaret. Amen. Wengine tutoe sadaka zetu, tuendelee kutoa. I was told that it is a service. Giving is a service, so we should give it time and not bring a lot of noise. Pesa haipendi makelele. Bwana Yesu asifiwe. Haipendi makelele. Nilisikia hivyo hata kwangu nikatuliza, hakunanga kelele siku hizi because I want money to visit us. Amen. Yeah, continue giving. We have another 2 minutes to give. Take your time. Kama hauna kalamu, you can even borrow mine and write what you want to write. You're not a man, no. You're not a man, no. You're the God who opens doors no one can shut. Baba, tunakuja mbele zako tukiomba kwa ajili ya zaka na sadaka zetu. Umetuwezesha kuishi mwezi mzima, na ndio maana hatujakuja katika nyumba yako mikono mitupu. Wote ambao wametoa kupitia hili sanduku ama kupitia namba za mitandao, wale walitoa jana na wale walitoa juzi, tunakusanyisha hizo sadaka zote mbele zako, tunazitoa kama manukato ya baraka katika nyumba hii na katika maisha yetu. Mfalme wa ajabu, ukazikubali na ukazibariki, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini.
Weka hivyo, lakini leo nataka tuongee. I also want to speak to my sister. Unaitwa Agnes? Agnes, yeah. Kuna watu wamekuja kwa church na wananyamazanga, so today I just want to feel how they talk. Amen?
Amen.
Yeah, so that we can be able to move forward together. Karibuni sana. Wale tumekuwa na wao kuanzia Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Juu lunch hours zimekuwa zikiendelea na ninaona kwa mtandao we are doing a good job. We thank God for all of us. Amen. Na tusichoke, kazi ya Mungu sio rahisi. Si rahisi kazi ya Mungu hakika, but the Lord always gives us the strength to come for another day. Na pia tunashukuru Mungu kwa kuwa na the first Ash mwanaume in the ministry since we started. Bwana Yesu asifiwe. Tupige makofi mazuri ya baba Twins pale. Mpaka nimemiss kuchelewa. Nimeona vile unasalimia watu nikasema Sunday nitakuja saa 4:30. Ndio nikute umejipanga hapo unisalimie. But sasa mimi nilikuja mapema sikusalimiwa. Either ukuja mapema kuniliko ama nichelewe. Wewe ndio utadecide. But it was so good to see the smiles and the welcome that we had today together with Milka and our sister Maureen. We thank God for the job that they are doing. May the Lord continue to bless them. So today we are finishing on praying for our gifts. Tulianza Tuesday kuombea gift zetu, na ninaamini tutamalizia leo ili tuanzie tena wiki ya mwisho ya maombi. Juu after here, this is the only month we are doing corporate prayers. So after February, you are praying on your own. Lakini at least January we are all praying together. Tulitangaza masaa ya maombi na tumetimiza na tunashukuru Mwenyezi Mungu. Hata wale wanakuta ya kwamba hakujafunguliwa wanachukua funguo pale kwa security. Tunashukuru Mungu. Let us all continue to pray, and I believe that the Lord is going to bless us. Amen.
Amen.
So we have been talking about Reuben in Genesis 49 and verse 1. And we are going to read about that issue. We go to Deuteronomy 33. Tumalizie mambo ya gift, na leo ndio tunaomba ombi letu la corporate kuhusu the gifts that the Lord has given us. Tulikuwa tunaongozwa na Proverbs on Tuesday, na lakini leo nataka tuende to direct to Genesis 49 and verse 1. So let me ask our usher akuje. Kama kuna mtu hana Biblia, you can share. We have printed for you where we are reading. So kama kuna mtu hana Biblia atafuata tu from there. Genesis 49, that is where our reading is today. And we are talking about the gifts that the Lord has given us. So let us share that small Bible ambayo ni ya kuprint for today as we prepare to buy our Bibles. And I believe that the Lord is going to bless us. Na kama vile tumeongozwa leo kuanzia ibada ya asubuhi, tunahimizwa kufuata sheria kidogo ambazo ziko katika nyumba ya Mungu na kuheshimu watumishi wa Mungu ambao wanasimama kutupatia neno. Let us just respect that so that we can be able to harvest a bountiful grace of the Lord, and the Lord is going to bless us. Naona ni kama kila mtu amepata Biblia. So tunaanzia hapo Genesis 49 and verse 1. That is where we are reading from. And if you can read with me, I'll be very happy. So we start. Jacob called for his sons and said, gather around so that I can tell you what will happen to you in days to come.
Gather so days to come. To come.
Assemble and listen, sons of Jacob.
Listen,
Listen to your father Israel.
Israel.
Verse 3. Reuben, you are my firstborn, my might, the first sign of my strength, excelling in honor, excelling in power.
First honor, power,
Turbulent as the waters, you will no longer excel. For you went up into your father's bed and to my couch and defiled it.
define.
Praise the name of the Lord.
Amen.
So tunaona ya kwamba this man anaitwa Reuben amefika wakati wa kubarikiwa na baba yake. Reuben is the firstborn of the 12 sons of Jacob. The firstborn of Jacob is Reuben. The secondborn is Simeon. The thirdborn is Levi. The fourthborn is Judah.
The fifth born is called Dan. Wa sita anaitwa Naftali. Wa saba anaitwa Gad. Wa nane anaitwa Asher. Isaac anafuata. Zebulun ama Zebulun is the 10th son. The 11th son is called Joseph. And then the 12th son is called, huyo hamwezi shindwa. Wa mwisho anaitwa Benjamin. Praise the name of the Lord. So wale ni wale watoto wa mtu anaitwa Jacob. Ako na watoto 12, wametoka kwa wanawake wanne. The first wife of Jacob tunajua anaitwa Lea, si ndio? Yule alibadilishwa wakati wa harusi anaitwa Lea. Bibi wake wa pili anaitwa Rachel. Alafu kuna mfanyikazi wa Rachel anaitwa Bilha. Alikuwa msichana wa kazi, akapata watoto wawili. Na kuna msichana mwingine wa kazi anaitwa Silpa. Pia naye akapata watoto wawili. Na sawa watoto wanawake wote wanne wakazalia Jacob vijana 12. Sasa mahali tumesoma Genesis 49, Jacob has grown old. And kama tradition ya wazee wa kitambo, sijui kama siku hizi wazee tunafanya hivyo, mzee akianza kulemewa na nguvu, alikuwa anaita vijana wake wote, anapeana mwelekeo wa familia atakapoondoka. Kwa hivyo this man ameita vijana wake wote apeane mwelekeo ya vile ambavyo mambo itakuwa akiondoka. Lakini anaanzia na firstborn ambaye tunamuita Reuben. Ukienda nyuma kidogo, hapa tuko ni Genesis 49 verse 1. Ukirudi 5 chapters nyuma, ufike Genesis 35 around verse 22, utakuta mahali Reuben amefanya dhambi. Reuben akiwa kijana alitamani sana concubine wa babake ambaye anaitwa Bilha. And in Genesis 35 verse 22, akiwa kijana akashindwa na kujicontrol, akachukua yule concubine wa babake and he defiled himself with her. That was in Genesis 35. Now in Genesis 49, the time for blessings has come. Na mtu wa kwanza kunenewa baraka ni Reuben. Na tukianza unasikia vile babake anamwambia, Reuben, you are my firstborn. Amen?
Amen.
You are my firstborn. Tuangalie baraka za firstborn. Mtu yeyote ako hapa kanisani leo na yeye ni firstborn, ama amezaliwa kama mzaliwa wa kwanza, hata kama ako 2 months, hata kama ako 1 month, na yeye ni firstborn, kuna zile baraka ambazo amebeba. Baraka ya kwanza ni authority. Yule mtoto amebeba baraka ya authority.
Authority.
Wakati So that we don't go home without clarity of the word of God. So let me read for you. Go to Genesis. Wale tuko na Biblia zetu, turuke Genesis. Genesis 35 verse 22. Inasema while Israel, ambaye ni Jacob, was living in that region, Reuben went in and slept with his father's concubine Bilhah. And Israel heard of it. So hiyo ndio mipaka ambayo Jacob anamwambia Reuben aliruka kama maji. Aliruka mipaka ya kifamilia.
Ya sita Naftali, ya saba Gad, hiyo ingine Asher, tunaenda Isaka, Zebulun, Joseph and Benjamin. So Musa na yeye Deuteronomy 33, sijui ni miaka ngapi, ilikuwa ni 4 years later according to the books of the word of God. Ukisoma miaka 4 baadaye, after Reuben ameteseka kwa sababu baraka zake zote ziliondolewa na babake juu alifanya makosa, huruma za Mungu zikashuka chini, na mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Musa akaamua kubariki zile tribes za wana wa Israeli. Akaanzia na ya kwanza, tuendelee. The Lord came from Sinai and dawned over them from Seir and shone forth from Mount Paran.
Sinai, Paran,
He came with myriads of the holy ones from the south and from his mountain slope. Surely it is you who love the people. All the holy ones are in your hands. At your feet they all bow down and from you receive instruction.
Instruction,
Verse 4. The law that Moses gave us, the position of the assembly of Jacob.
the Lord
He was king over Jeshurun when the leaders of the people assembled along with the tribes of Israel.
Israel.
Akaanza na ya kwanza, akasema nini?
Let Reuben
Now there you read. Inasema nini?
live
Let Reuben live and not die, nor his people be few.
nor his people few.
Sasa Musa ndiye amekuja kugeuza ile laana ambayo Jacob alinenewa na babake. Jacob ameteseka, anataka kukufa. Miaka 4 baadaye maisha ya I want to bless you. Kumbuka tumekaa kwa sako hivi. He said, I want to bless you and I want 500. Nikasema sasa mzee ameanza. Ameanza ile mambo yetu ya kutusumbua. So mimi nikachukua kifunguo ya gari na nikaacha mkutano, nikaenda mahali tulikuwa tumepark. Nikifungua mlango, my dad was behind me. Bring the money. So I gave him the 500. Nilikuwa na 500. Mimi nakuwaga ukiniona na cash, nakuwaga na cash mpya sana because of something I do somewhere. So it was a very new 500 shillings. So I gave him the 500 and he blessed me. That was on a Sunday. Na akasema apelekewe unga ya ugali, atakunywa uji. Tukakusanya pesa tukasema itapelekwa. Monday ikaisha. Tuesday ikaisha. Wednesday alikuwa na appointment Kenyatta Hospital. Si mgonjwa, anasema akikula githeri sijui nini. So my sister the firstborn, she's very responsible. Akambukia an appointment with a doctor at Kenyatta. So that morning my brother-in-law anaishi Kikuyu akajitolea kumpeleka. So at 3 a.m. akatoka Kikuyu Gikambura huko. By 5 alikuwa kwetu nyumbani asubuhi. Akakuta kwa mama anamaliza kukamua ng'ombe. Mzee amejitayarisha. Na my sister anakuja na yeye, wakaingia kwa gari moja. Kwenda kuteremka kwetu ni Murang'a, my friend. Milima na mabonde. Mwenye anaendesha gari ni mgeni. He's my brother-in-law, hata hajui kwetu vizuri. Yeye ndiye ako kwa steering. Na by saa 3 lazima awe Kenyatta for an appointment. I'm telling you, ghafla bin, there was an accident. Badala ya kuteremka hivi, sijui waliteremka aje. Gari ikapingirika, ikapingirika, ikapingirika. Kwetu ni Murang'a, ikaenda na huko. Ile Nissan ilikuwa ya kwanza imebeba watu wakienda job hiyo masaa ya saa 11 ilienda kufanya rescue huko. Ambulance ndio hiyo. Watu kukimbizana, kukimbizana, kukimbizana. Tukafika Nairobi Women's Hospital and a few days my father, 3 days after he blessed us, he died. He was not sick. That is how he died. You can imagine if that day, na mimi huwa najiuliza maswali mingi sana. What if that day I rebelled? Sasa ningekuwa naenda kulala naona my father. Na nikijaribu kumtafuta ningempata kweli? Singempata. The only place I could have come, it is the house of the Lord. Niambie mtumishi wa Mungu, nililaaniwa na babangu. Ninaomba kusamehewa. Ile urithi wa kwanza hautarudi, ulishaenda kwa Juda. Ile double portion haitarudi, ilishaenda kwa Joseph. Amen. Ile priesthood haitarudi, ilishaenda kwa Levi. Lakini Juda Ruben atasurvive. Lakini hana gift yoyote. Because the man that was supposed to bless him cursed him. Bwana Yesu asifiwe. So kama uko hapa na uko na mzazi ako hai, eh? Hata uone namba yake ukiwa uko juu ya bike, shuka. Receive the call. Because you never know when your parent can leave. Receive your blessing before they disappear. Praise the name of the Lord. Usibaki ukiteseka kama Ruben. Na kama hakika uko kama mimi, mzazi aliondokanga hata kabla hujamjua. Na hauko sure kama ulibarikiwa ama haukubarikiwa. You can come to the house of the Lord.
Just stand. Let's go to the presence of God. Tusimame. Na kama kuna kitu umekuja kumwambia Mungu, anza kwenda mbele za Mwenyezi Mungu. Nakupatia nafasi uongee na Mwenyezi Mungu, umwambie kila ambacho umekuja kutafuta siku ya leo. Najua wengi wetu tunapitia mambo magumu, there are so many challenges. But I want you to tell that to the Lord. Tell him, just open your heart, pray. Oh, Yahweh. Tunasongea, tunasongea chini ya miguu yako Bwana, tunasongea, tunasongea, tunasongea ya miguu yako tunasongea, tunasongea leo, tunasongea chini ya miguu yako Bwana, tunasongea, tunasongea,
Tunasongea,
tunasongea,
tunasongea
Bwana,
chini ya miguu yako Bwana, tunasongea,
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 tunasongea
ya miguu
chini ya miguu yako Bwana, tunasongea,
tunasongea, tunasongea,
tunasongea, tunasongea
tunasongea chini ya miguu yako,
chini ya miguu yako Bwana, tunasongea,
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 tunasongea
Bwana Yesu,
chini ya miguu yako Bwana, tunasongea,
tunasongea,
tunasongea,